Wakazi wa manispaa ya Lindi wapo hatarini kukumbwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya matumbo na malaria kufuatia mifereji mingi ya mji huo kuwa michafu, huku jamii pamoja na manispaa hiyo vikiwa kimya, hususan katika kipindi hiki cha mvua. Tupate taarifa zaidi.
Hali hiyo imejidhihirisha kufuatia Channel 10 kufika katika baadhi ya maeneo na kukuta hali ikiwa si ya kawaida, hususan katika mazingira ya mifereji ya maduka ya wafanyabiashara yanayozunguka kituo kikuu cha mabasi ya mji wa Lindi. Wakiongea na Channel 10, baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema kufuatia kuongezeka kwa uchafu katika mifereji inayotiririsha maji, mifuko ya plastiki huku ikitawala eneo hilo.
Kutokana na hali ya mazingira kama mnavyoiona, manispaa ya mji wa Lindi tunaiomba serikali yetu itufanyie kidogo mazingira ya usafi katika maeneo yetu ya biashara. Mitaro kama hivi mnavyoiona, mazalia ya mbu mengi, hali imekuwa tete kidogo, ma UTI tunapata kidogo maugonjwa ya kukohoa kohoa, malaria hivi ya mbu, sehemu za kazi zinakuwa sio salama kama mnavyoona hivi hali hii hapa.
Wewe ni mmoja ambao unatumia eneo hili na unaliona chafu.
Yes.
Wewe mwenyewe umechukua hatua gani za kusafisha eneo hili?
Sisi tunasafisha, ila inatoka mara kwa mara, maji yanakuja yanachafua sana, mvua maji yanatoka sana stendi.
Channel 10 ilipata fursa ya kukutana na mkurugenzi wa manispaa ya Lindi Kelvin Makonda, ambaye manispaa yake ina jukumu kubwa la kuhakikisha mji unakuwa safi pamoja na kulinda afya za watu kupitia idara ya afya ya manispaa.
Kuyasimamia kwa maana ya kuyaendesha, kutoa huduma ambazo zinastahili kutolewa kwa maeneo ya wazi, na anayetoa huduma hiyo basi ni anayewajibika kwa swala la usafi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya maeneo yetu hasa ya pwani yanakuwa ni machafu kwa sababu hayana watu wanaoyahudumia moja kwa moja kwa shughuli zinazofanana na maeneo ya fukwe.
Mji wa Lindi unakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa vifaa vya kuzolea taka kama magari, ikiwa ni pamoja na wananchi kuwa na mtazamo kwamba jukumu la usafi wa mazingira ni la manispaa peke yake. Baraka Ngemba, Channel 10.